Malengo. Lakini pia ukiachana na masuala ya pesa, pia yanahitaji watu sahihi wa kufanya nao hizo kazi, kwa sababu unaweza ukatumia pesa nyingi lakini ukajikuta umedrop, yani hujaenda mbele bali umerudi nyuma, unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo sio hela tu ambayo inaweza ikakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine, bali kukua na watu sahihi wa kufanya hizo kazi zako za sanaa. Na upande wa kama ulivyosema series na nani, jinsi gani zinavyozidi kwenda kasi au zinarudi nyuma. Kikubwa kwamba Watanzania wana support, yani hicho wasanii natakiwa tukifahamu. Watanzania wana support kwa kiasi kikubwa, na ndio maana unakuta hata kwenye mitandao ya kijamii huko YouTube umeona watu wanachukua hela nyingi, umeelewa? Na sio kwamba hizo hela nyingi unachukua tu kwamba umerusha clip yako, tafsiri yake ni watu wanatazama, wanaangalia, ndio uweze kupata hiyo pesa. Kwa hiyo kama watu wanatazama, wanaangalia, it means kwamba watu wanakubali kazi zetu. Kama ingekuwa wakubali, sidhani kama ungepata hiyo milioni 10, milioni 5, milioni 20. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Watanzania kwa ujumla wana support kazi zetu. Ukiachana na Watanzania, hata watu wa nje ya nchi nao wana support, kwa sababu ukiangalia viewers, comment zinazokuja ni za nchi tofauti tofauti.
Umezungumzia masuala ya YouTube channel mpaka sasa hivi ambao watu wameinvest movie kwenye hizi channel, mitandao ya kijamii Facebook, na nafikiri kuna masuala ya wametengeneza vichekesho TikTok. Yes, watu wameinvest sana huko, lakini zamani za kale, enzi za kina Kanumba, hayati Kanumba, nafikiri ndio mdau mkubwa aliyoleta mwangaza kwenye masuala ya Bongo Movie. Movie ilishika kasi sana kipindi cha Kanumba, na tukimzungumzia Ray, wameivuta mpaka sasa. Kuna baadhi ya watu maarufu waliwapokea mpaka mwaka 2000 Bongo Movie ilikuwa inaenda kasi. Je, wewe kwa upande wako kama mwigizaji wa filamu ambaye jina maarufu tulilolizoea Balawa, umeigiza filamu nyingi sana tumeona, nafikiri zilikuwa zinaruka Azam, DSTV, kule Kenya umepeleka movie. Je, unaonaje sasa picha ya sasa hivi au scenario nzima ya masuala ya movie? Zamani tulikuwa tunadili sana kwenye masuala ya CD. Ha? Masuala ya CD kwamba kutengeneza movie yenye episode nafikiri kama 20 na ngapi, ili movie ikamilike ya nusu saa ni lazima iwe na episode ngapi?
Sali moja, sali moja na nusu.
Lisali moja, Kwamba part 1, part 2.
Na part 2, yeah.
Ule mfumo ambao ulikuwa unatumika zamani na mfumo wa sasa hivi, wewe unaonaje, upi ulikuwa mfumo sahihi ya wasanii kupata pesa kwa haraka na kupata pesa itakayokidhi kazi zao za sanaa? Ule mfumo wa zamani na mfumo wa sasa hivi.
Sawa. Yani kikubwa ni yote ni mifumo mizuri. Unaelewa? Isipokuwa kilichobadilika ni tunasema ni mifumo ya kutoka analog kwenda digitali. Kwa hiyo tunapokwenda kidigitali kuna vitu lazima vibadilike katika utengenezaji, kama ulivyozungumzia hapo TikTok unakuta clip chache lakini imejieleza hivi na hivi, lakini mtu bado anataka kuangalia kazi nzima. Na tulichokuwa kinachotofautisha ni upangaji, yaani kwamba hii movie inakuwa ni full movie labda ina 1 na 2, lakini sasa hivi hiyo 1 na 2 hakuna kilichobadilika isipokuwa inaweza ikakatwa kwa dakika chache chache zikatoka episode labda 5, 4, 10, 20, lakini ni mfumo ni ule ule wa movie, isipokuwa tuna expand kulingana na aina sasa ya mifumo ya kidigitali. Kama YouTube watu wengi wanapenda kutumia mifumo ya episode, lakini wapo watu ambao mpaka leo hii wanatengeneza full movie. Ukienda YouTube kuna mtu unakuta anatengeneza full movie bado anaweka na inachukuliwa. Na kwenye upande wa kipato, yaani upande wa kipato naweza nikasema kuna utofauti kidogo. Utofauti wake ni kwamba soko la YouTube halina majungu, yaani halina Competition sana ya namna kwamba utauzaje, nani atakufikiria labda kwa choyo asikupe hela.
Mm. Mm.
Lakini kule ukiangalia mfumo wao mkubwa ni ule wa unarusha nani episode yako, watakao kuangalia sio lazima kuangalia Tanzania.
Mm.
Kuna watu wana YouTube zao wanaangalia watu labda wa Marekani huko nchi tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana sio ile kwamba unakwenda sehemu sasa na CD yako kama zamani unakwenda kuuza.
Mm. Mm.
Tafsiri yake YouTube unapanga wewe mwenyewe kwamba episode hii namba 1, episode namba 2.
Mm. Mwenyewe. Mm.
Lakini kwenye masoko yetu haya tuliyoyazoea kipindi hicho, unaenda kwa Muhindi, unaenda kuuza CD yako, master anachukua yeye.
Mm.
Ni kuna utofauti mkubwa.
Mm.
Kuna utofauti mkubwa sana. Leo hii hata hao walouza master wengine wanasikitika kwa sababu walikuwa na master zao pia bado wanazipeleka YouTube na wanapiga hela.
Kwa okay. Kwa hiyo sasa unafikiri kwamba kwenye mabadiliko sasa ya kutoka analog kwenda digital, sawa, mfumo ni ule ule, isipokuwa tu kwamba hapa kuna baadhi ya ule usumbufu ambao ulikuwa unajitokeza kwenye haya makampuni ambayo yalikuwa anachukua movie.
Mm. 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 Ni movie.
Kulikuwa kuna madalali, yani mtu unaenda pale unanyenyekea, yani utoa rushwa nyingi ili movie yako iweze kununuliwa.
Mm. Mm. Yeah. Sasa.
Sasa tukitazama upande wa wasanii, tumeona wasanii wengi wa Bongo Movie ambao hawa wanachipukia, wanaenda mwisho wa siku wana drop.
Mm. Mm.
Unafikiri kwamba ni kitu gani ambacho kinamfanya hawa wasanii underground ambao wanachipukia kwa kasi, lakini mwisho wa siku hawakui kama nyinyi wasanii wa zamani ambao mmehaswa kwa muda mrefu?
Mm. Mm. Kukua kwa msanii inategemeana na nidhamu yake.
Mm.
Yaani nidhamu ni ile discipline ya kuiheshimu hela, kwa sababu unaweza ukakuta hata wewe ukawa msanii mkongwe, lakini ulivyopata hela zako ulikuwa na discipline ya kuwekeza sehemu tofauti tofauti, basi sidhani kama utaanguka ile moja kwa moja.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni ile namna ya kumake hela na kuweza kufanya project nyingine.
Mm. Mm.
Lakini kikubwa tunaona msanii labda anaanguka, msanii mchanga anaenda mbele, anarudi nyuma. Lakini of course mimi nikiangalia hata wasanii wakubwa kwamba bado unakuta msanii mkubwa lakini anafanya kazi kama msanii mchanga.
Mm.
Sio, elewa.
Yes.
Tulitegemea kwa mfano umemzungumzia hapo Steven Charles Kanumba marehemu, tutegemea tupate watu kama wale sasa, kwamba si hawa wa nyuma basi tuwajue wako nyuma, lakini wa mbele basi tuwaone wanasukuma kweli gurudumu linakwenda mbele.
Mm. Mm. Wanasukuma gurudumu ya. Mm.
Lakini kama wewe ni msanii mkongwe star, alafu bado movie yako inafanana na underground, hata hujapigania kufika hata Nigeria labda au Hollywood huko Bollywood, sasa it means kwamba msanii mchanga anakukuta pale bado hatuipeleki sanaa mbele.
Mm. Mm.
Yaani wale mastaa wenye majina na wenye wakongwe basi wanatakiwa waibebe sanaa kwelikweli, waipeleke mbele.
Mm.
Yaani wewe usisubiri underground ya kukute.
Mm.
Mfano mfupi, sisi waigizaji, lakini tunamzungumzia Diamond Platnumz.
Mm.
Tunamuona jitihada zake kwamba asubirii underground umkute. Yeye anatengeneza CV yake kubwa. Hata wewe ukitamani kumfikia basi upambane kweli wewe, yani ujipange.
Mm. Ujipange, ujipange kwelikweli, yani ujipange.
Lakini sasa sisi watu wa movie na kushangaa mwenzako yuko pale, kesho ukasogea sogea sasa ukampita. Leo hii tunamzungumzia Clam Vevo alocheza Snake Boy, ana hela na sasa hivi yuko South Africa kule.
Sasa yes, eh?
Anashoot sinema inaitwa Skitu. Sasa hebu angalia, ni msanii wa kuigiza amekuja nyuma, lakini leo hii yuko South Africa. Ile ndio mitazamio sisi wasanii tunatamani kuiona, kubadilika.
Kubadilisha mazingira, kuwa mbunifu, yeah, unaipenda kazi yako.
Yani mbunifu, unaenda mbali zaidi. Yani tusibaki tu pale pale.
Mm.
Tuliona Steven Kanumba alijitahidi kupush masoko yaende mbali.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa mimi naona kwenye upande wa kufika mbali zaidi ni ile tu msanii mwenyewe kati ya underground anaweza akatoka akajitahidi akafika mbali.
Mm.
Kikubwa sikate tamaa.